Utatoa maelekezo, utakuja kutupa mjumuisho wako baadaye.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, leo ikiwa ni Disemba 22, tuko katika moja ya pub iliyoko Magomeni Mikumi hapa, ikiwa ni sherehe ya kundi la mashabiki wa Yanga ambao wanajiita Yanga Umeme Mkubwa, wakiwa wametimiza miaka 3, na leo ikiwa ni siku yao ya sherehe kwa ajili ya kuadhimisha miaka yao 3.
Imepatikana shilingi 80,000. Basi kamati ya chakula wakati imeshajipanga, mzee wetu Asli anatoa neno la mwendelezo wa Yaumu, kisha na yeye tutakuwa tumempa fursa ya kuweza kufanya mengine yanayoendelea.
Na tawi hili kiuhalisia lilianza Disemba na I mean Novemba 11, ambapo mwaka 2016 ambako mpaka sasa hivi wamemaliza miaka 3, na katika sherehe yao ya leo hii wamemwalika mgeni rasmi ambaye ni Mwanamtwa Kihwelo, na huyu ni mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa Yanga, lakini pia ni mwanafamilia wa familia ya mpira.
Regina pamoja na Askofu Pengo, naomba mfanye kitu kwa weledi, muendelee wakati na sisi tunaendelea. Asante, karibu baba.
Ni historia yake inafahamika, pamoja na ndugu zake wengi wamecheza soka. Lakini kikubwa kabisa ningependa kujua ye kama yeye amejisikiaje, kualikwa katika sherehe hizi za kusherehekea miaka 3 ya grupu hili la Yanga Umeme Mkubwa. Mambo vipi Mwanamtwa?
Mambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi na wewe?
Safi, heshima yako mkubwa.
Asante, nashukuru.
Wewe kama mchezaji wa zamani wa Yanga unajisikiaje leo hii kuwa mgeni rasmi katika grupu hili la Yanga Umeme Mkubwa?
Mimi nasema kwanza niwapongeze grupu hili kwa kitendo walichokifanya. Pili nasema nafurahi kwa sababu unapopata kitu kama hichi, fursa kama hii ni heshima kubwa. Kwa maana umekumbukwa, kwa sababu wachezaji wa mpira tuko wengi. Na maana unakumbukwa kuja katika sehemu kama hii. Mimi nasema nashukuru. Kwa mimi nasema hivi namfikia faraja kwa kualikwa katika shughuli kama hii.
Wewe kama wewe, kitendo hiki cha kuadhimisha miaka 3 kwa grupu hili la Yanga Umeme Mkubwa, wewe umekichukuliaje?
Mimi nimechukua kipindi kizuri tu kwa sababu unajua si kipindi cha mpira zamani kulikuwa na kikundi kimoja tu cha Muchacho.
Nyingi jipange, kila question ya chakula
Yanga alikuwa hana kikundi wala Simba alikuwa na kikundi cha Muchacho. Lakini leo vikundi vingi ambavyo vina vijali, ina maana kwamba wachezaji wetu wanabidi wathamini wanavyothaminiwa.
kila mtu keki itamfikia, eh? Sawa jamani,
Kwamba wanapendwa. Na maana kwa sasa hivi mtu anatoka leo Mbagala, anatoka wapi kwa ajili ya mambo kuipenda Yanga au Simba.
sawa. DJ wakati huu chakula kinagaliwa galiwa hapa,
Kwa hiyo wachezaji wa sasa hivi wajithamini kama wanavyothaminiwa na wapenzi wao wa Simba na Yanga.
kama unatumia pilipili unakwambia, kwa sababu
Naongelea mpira wa Tanzania kwa ujumla kwamba wathamini.
pilipili kila mtu ana hali yake kiafya.
Leo kama hivi watu wamejitolea hapa, mtu asikia kutoka Mbagala, mtu kutoka Zanzibar kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo na wao wafanye kazi, wajitolee kwa ajili ya wapenzi wao kuwapa zawadi.
Sasa katika maadhimisho haya ambayo yametokea Disemba, ni Januari 4 ambako Yanga na Simba zitakutana uwanjani. Sasa kwa mwamko huu ambao tumeuona hapa kwenye klabu hii, labda unasemaje kuelekea mchezo ule wa Simba na Yanga?
Mimi nimecheza Simba, nimecheza Yanga. Na najua Simba wako vipi, Yanga wako vipi. Simba na Yanga ni dakika 90.
Simba na Yanga?
Dakika 90. Ni dakika 90 hata iweje. Hata asajiliwe mtu kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi. Ni dakika 90.
Vipi kwenye hali ya mashabiki sasa, hasa mashabiki wa Yanga wameonekana kusuasua sana kujitokeza uwanjani, labda unawaambiaje kama mchezaji ambaye una experience na timu zote mbili?
Mimi nasema wajitokeze tu uwanjani. Wajitokeze uwanjani kwa sababu Yanga ya Zahera kidogo ilikuwa haiko vizuri. Na ukilinganisha na Simba, Simba alikuwa kwa vizuri. Narudia pale pale kwamba Yanga hii iliyosajiliwa Zahera na Simba hapa haikuwa vizuri. Lakini ungekuta hii Yanga Zahera ingeshinda kuliko Simba ambayo iko vizuri. Simba na Yanga dakika 90 miaka yote mpaka anakwenda kaburini. Haiko hivyo. Timu ambayo unaona iko dhaifu ikaja ikashinda, timu ambayo iko vizuri isishinde.
Kaja ikashindwa.
Na uzoefu huo. Na uzoefu huo.
Labda Mwanamtwa, umeshawahi kutamani siku moja kuingia kwenye benchi la ufundi wa Yanga, aidha kocha msaidizi, mshauri wa timu hivi?
Mimi na vyeli, mimi huyo kocha wa Simba Selemani Matola. Nimesoma naye preliminary, nimesoma naye intermediate na nimesoma naye SNC. Matola ni rafiki yangu sana na mdogo wangu. Lakini hivi vitu navyo vinakwenda, naweza kusema na bahati. Sawa? Lakini kwa sababu mimi ni profession yangu ni mpira, sio muziki. Hiyo hapo itatokea, siwezi kuacha kwa sababu ndo kazi yangu mpira.
Umewahi kufundisha Ashanti United ya Ilala kama sijakosea? Ile ni Labda leo hii ukakabidhiwa Yanga, unafikiri utaiweza?
Sio Yanga na Real Madrid nipewe. Kwa sababu nimecheza mpira. Unajua sisi wa Tanzania tuna tatizo. Wenzetu Ulaya mtu anacheza mpira, anapocheza mpira pale pale anakwenda kozi.
Kina Arteta tunaona wamerudi
Anakwenda kozi, Akimaliza tu mpira anakuwa anaingia kwa kocha. Lakini si wa Tanzania mpaka umalize mpira ndio wewe unaenda kozi usome. Vitu ambavyo haviwezekani. Mimi leo utanidanganya nini? Mchezaji, mimi leo ukinipa mchezaji huyu hapa muangalie ana uwezo gani. Mimi dakika 2 3 nakwambia mchezaji ana uwezo, ana uwezo.
au hawana uwezo.
Kwa sababu kwanza nimecheza namba zote uwanjani. Ailishi kucheza namba zote uwanjani. Lakini najua kwamba mchezaji huyu ana uwezo, ana uwezo. Anapocontrol mpira na kutoa pasi, mimi nitajua huyu mchezaji yuko vipi. Mchezaji huwezi kumpa wiki nzima tu ujue umjaji. Wewe sio kocha. Siku moja na dakika ile unajua mchezaji huyu anapocontrol mpira na kutoa pasi huyu kocha.
Labda kwa kauli yako hiyo, ina maana unataka kumaanisha kwamba kuna watu ambao wako kwenye mabenchi ya ufundi na hawana uzoefu wa mpira
Inawezekana wapo wa watu.
na hao watu wanarudisha soka nyuma, si ndo maana yake?
Kabisa. Mwalimu kama mwalimu, dakika 5 10 unajua mchezaji huyu ana uwezo. Anapocontrol mpira na kutoa pasi unajua. Ndio maana mimi nafurahi sana TFF inavyomwangalia Mwalimu Saleh Mario. Mwalimu Saleh Mario ana uwezo mkubwa sana. TFF inabidi wamtumie.
Mara ya kwanza nilikosea mtazamaji, nilikwambia kwamba nani kundi hili limeanzishwa Novemba 11, ni limeanzishwa Novemba 18, 2016. Mtazamaji wa Jamvi, ukiwa ni mwendelezo wa sherehe ya kuadhimisha miaka 3 ya Yanga umeme mkubwa ambayo imefanyika katika moja ya pub kubwa sana hapa Magomeni Mikumi. Hapa niko na wajina dada Lulu. Huyu ni katibu wa kikundi hichi. Dada Lulu, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Kutimiza miaka 3 si jambo dogo. Mmepanda milima, mmeshuka mabonde.
Ni kweli.
Labda dada Lulu, unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo mmezipitia kufika hapa ambako mmefikia?
Kiukweli changamoto ni kubwa, nikisema nianze kuzielezea haswa ukiwa na viongozi makini na members makini wanaojua zuri na wanaojua baya na wanaojua wako wapi, wanataka nini na kwa wakati gani. Yaani ni hilo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini changamoto ni nyingi nyingi sana, hasa inapotokea katika sehemu ya uongozi, kuwa katika nafasi kubwa jinsia ya kike. Dharau zinakuwepo nyingi, matusi, kebei, kwamba huwezi na hutaweza, lakini naamini ukisimama na watu makini, hakuna mtu ambaye ameumbwa duniani kutokuweza. Wote tumeumbwa kufaulu na sio kufeli.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Kunduchi Mbuyuni.
Mbali na hapa. Umeolewa?
Ndiyo, nina mume na watoto na mjukuu mmoja.
Una hadi mjukuu.
Ehe,
Mungu amekupa mwili mzuri, bado binti mdogo kabisa.
nashukuru sana.
Sasa dada Lulu, ukiwa kama mama, ukiwa kama bibi, ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama katibu wa Yaumu, unawezaje kuhimili mikiki hii ya timu pamoja na ndoa yako?
Ndiyo. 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 Kikubwa nia, kujiamini na kujituma. Kuwa mwanamke sio kwamba usiweze kufanya lolote. Ukiwa mwanamke unatakiwa upambane, usimamie majukumu yako na kile ulichojiwekea malengo yako. Nikiwa kama mama, najua nina wajibu wa kulea familia, nina wajibu wa kulea mume, nina wajibu wa kulea mjukuu na nina wajibu ya kupenda kile ambacho nafsi yangu inapenda. Kabla sijafanya jukumu lolote, lazima kwanza nihakikishe nyumbani kwangu kupo salama, siachi malalamiko yoyote. Baada ya hapo naendelea na majukumu yangu, na kutokana na baraka za nyumbani ninazoziacha, naamini ndio maana nafanikiwa kutokana na kusimamia vyema familia yangu.
Matokeo ya uwanjani, hasa matokeo ya kufungwa, hajawahi kuathiri katika utendaji wako wa kazi nyumbani, labda ukanuna au mtoto akakusemesha ukajikuta umempiga, haijawahi kutokea hiyo?
Mwanzo ndo nilikuwa napata shida, lakini sijawahi kumpokea mtoto, isipokuwa wao wakiona tu nimerudi siko sawa, watakachofanya tu wananiambia mama pole. Wanajua sana nasumbuliwa na pressure na vidonda vya tumbo ninapopata matokeo magumu. Kwa maana watakachofanya watanipa dawa, nitameza, basi maisha yanaendelea.
Sasa dada Lulu, kupitia Yaumu, Yanga inafaidika vipi na nyie?
Kupitia Yaumu Yanga inafaidika kutokana na hali yetu ya kiuchumi ya Yanga inajulikana. Kwa maana hiyo, kutokana na sisi tuko katika umoja wa magrupu ya Yanga Tanzania, Linapokuja swala la mchango, tunashiriki, tunachanga kama inavyotakiwa. Tuna certificate ya kujiunga umoja wa magrupu ambayo tulichangia 150,000. Tuna michango mingi tumeiendesha msimu uliopita kuelekea kuisapoti timu, kama ni 500,000, 300,000 itakayopangwa group admin, tunachanga. Tumechanga kubwa kuliko milioni 1 na tumepata certificate ya shukrani kwa kila group lilotoa shilingi milioni 1 kuisapoti timu. Na sio hapo, tutaendelea zaidi na zaidi. Group letu huwa tuna ada za mwezi shilingi 3,000, lakini msimu uliopita tulistopisha ada kwa ajili ya kuisapoti timu. Kwa maana hiyo madeni yote tukayafuta. Mwaka huu, msimu huu ndo tumeanza tena kuchanga ada zetu kwa ajili ya kuisongesha Yaumu yetu baada ya kuona Yanga tushapata mtu ambaye anatusapoti.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hivi ndivyo tunavyohitimisha matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa kwenye pabu ambayo iko hapa maeneo ya Mikumi, na kikubwa zaidi ni maadhimisho ya miaka 3 toka kuanzishwa kwa grupu la Yaum ambalo lilianzishwa tarehe 18 mwezi Novemba mwaka 2006 mpaka sasa hivi wametimiza miaka 3, na tumewasikia viongozi pamoja na wanachama wao ambao wameongea mambo mbalimbali kuhusiana na timu yao ya Yanga na jinsi gani wenyewe kama wenyewe wamenufaika kutumia kikundi hiki. Kiukweli hili ni jambo la kuiga ambalo wanachama wengine au watu wengine wanapaswa kujifunza na kuiga kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya timu yao au timu zao mbalimbali, isiyo kwa Yanga tu au isiyo kwa Simba tu. Jambo hili linaweza likafanywa kwa timu zingine aidha za ligi kuu ama za ligi daraja la kwanza. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunalisukuma soka la Tanzania au la mpira wa miguu hapa Tanzania lifike mbele zaidi. Jina langu naitwa Lulu Ringo, the Sport Lady kutoka Jamvi Online TV. Ciao.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.